Na wewe kiroho na kimwili, na yuko tayari kukutana nawe. Na wewe uko tayari kukutana naye? Uko tayari? Uko tayari? Haleluya, watu wa Mungu. Anasema alifanyika masikini kiroho, kimwili, sio kiroho, kimwili. Maana yake alifanyika masikini kimwili ili wewe usione nini? Alipigwa kimwili ili wewe upokee uzima kimwili. Amen. Kwa hiyo mamlaka alionayo, ana uwezo wa kumfungua mtu yoyote mwenye shida ya kimwili na kiroho. Kwani angekuwa na funguo moja asingeweza kutusaidia, ila ana funguo zote. Haleluya. Na anapofungua kimwili, kitu ambacho anakitumia ni upako. Sema upako. Sema upako au nguvu, mnasemaga nini? Kuna kitu kimoja, usifanye kazi ya Mungu bila kuwa na upako. Usifanye biashara bila kuwa na upako. Usilime bila kuwa na upako. Usifanye chochote bila kuwa na upako. Anoint. Haleluya. Mnamsikia Mungu? Mnasikia? Hebu nipigie muziki wowote wa kuabudu. Leo nataka msikie. Umesikia hujasikia?
Sikia.
Kama ulivyosikia biti ndivyo unavyopaswa kumsikia Mungu akikuongoza. Hawataki hawa. Hebu piga tena, hajasikia vizuri. Niweke kuna nyimbo kabisa ili wasikie nyimbo, wasikie biti. Eh? Mungu alipomleta Yesu alitaka akimsemesha mtu kwenye mwili asikie. Alitaka akimsemesha mtu kwenye roho asikie. Nafundisha mambo si mnanielewa hapa jamani hapa. Maana yake ukisikia kile ambacho anakusemesha, maana yake anakwenda kushughulika na changamoto inayokukabili, iwe ni kiroho au ask your neighbor. Are you God? Muulize jirani yako, unamsikia? Unamsikia Mungu? Kuna muda ambao mtu anajisikia yeye, anasikia shida yake, anasikia tabu yake, anasikia uhitaji wake, hamsikii mwenye majibu. Yesu yupo anataka kuponya. Msamiati huu ukiuelewa utakusaidia. Huwezi kusema naye ambaye humsikii. Unaweza kusema naye hivi mtu akiwa kule barabarani kule, barabara lami, unaweza kumwambia eh bwana unaweza kusema hivi? Ukiona kabisa yupo kwenye uwepo wa kukusikia, ndio unaweza kufanya. Jesus, Jesus, Jesus. Weka mkono wako kifuani mmoja. Na kushukuru Yesu kwa sababu uliniambia watu hawa wanataka wakusikie, na leo wamefungua masikio yao na Masikio yao na mioyo yao ili wakusikie, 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 wakusikie Bwana, wakusikie. Yesu aliniambia anataka nyinyi mumsikie, anataka nyinyi mumsikie. Yuko tayari kushughulika na miili yenu, yuko tayari kushughulika na roho zenu, yuko tayari kushughulika na chochote. Anataka mumsikie. Yesu uliniambia utakuja na upako wako, utakuja na nguvu zako, utakuja na mamlaka yako siku ya leo, ili watu wakusikie. Yesu uliniambia utakuja na nguvu zako. Yesu uliniambia utakuja na jeshi lako la malaika ili watu wakusikie. Na mimi ninachokifanya ni kile ulichoniambia. Yesu ameniambia anataka azidishe upako sana. Mimi nimewaambia Yesu amekuja kuponya leo. Mimi nimewaambia Yesu amekuja kuwasaidia leo. Mimi nimewaambia Yesu amekuja leo mwenyewe. Na leo anakwenda kugusa watoto wake. Na ugeuza huo mkono ulioweka kwenye kifua chako. Na geuza huo mkono ambao umeweka kwenye kifua chako. Usiwe mkono wako, ukawe mkono wa Yesu. Ngoja sasa uone hizo nguvu zinazoingia ndani yako. Pita Yesu Baba. Uliniambia. Uliniambia Yesu, uliniambia kwa sikio nilikusikia. Kwa macho nilikuona. Huo mkono ambao umeweka kwenye kifua chako, kama iko nguvu ya uharibifu kwenye mwili wako, kwa sababu huo mkono sasa hivi sio mali yako, ni mkono wa yeye aliyekuumba. Na ruhusu mkono huu ukatoe moto. Kila anayepita barabarani mwenye mapepo, Yesu akashughulika naye. Kila aliyoko kwenye nyumba yote hapa jirani, mita 1000, Yesu akashughulika naye. Kuna watu wanafunguliwa hapa ndani. Kuna watu wanafunguliwa hapa ndani. Kuna watu wanaondolewa kwenye utumwa hapa ndani. Kuna watu wanaondolewa magonjwa humu ndani. Kuna watu wanaondolewa kwenye umasikini humu ndani. Kuna watu wanaondolewa kwenye shida humu ndani. Kuna watu wanaondolewa kwenye vifungo humu ndani. Sikiliza nikwambie, Yesu alichoniambia ni ukweli. Naomba tu utulivu. Yesu ameniambia sasa nataka niruhusu nguvu ambayo hujawahi kuiona kwenye maisha yako. Yesu, siku zile nakutana na wewe nikiwa Nyantila. Naomba utulie wewe. Sogea hapo, sogea. Kaeni tulie, tulie, tulie.
Nyie mashemasi, tulieni. Tulieni, tulieni, tulieni. Hata kama mnamsaidia mtu msaidie taratibu. Tulieni. Nataka mtu asimguse mwenzake. Tulieni. Malaika wamejaa wengi tu. Yesu niambia kuna siku utawatembelea watoto wako. Yesu kuna siku uliniambia utawagusa watoto wako. Na siku ni leo ya agano. Na siku ni leo ya agano. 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 Na kuruhusu wewe mwenye watu wako. Na kuruhusu wewe unayeona. Na kuruhusu wewe unayegusa. Wako watu wanahitaji mguso wa kiroho mahali hapa. Wako watu wanahitaji mguso wa Roho Mtakatifu. Wako watu wanahitaji mguso wa nguvu zako. Baba wa mbingu na nchi. Baba wa mbingu na nchi. Nazareti. Yesu wa glory. Pita. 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 Pita kwenye matumbo yao. Pita kwenye familia zao. Pita kwenye vifua vyao. Pita kwenye maisha yao. Pita kwenye biashara zao. Pita kwenye vitu vyao. Pita. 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 Rapapapapasaka. Kuna mtu ana shida ya mifupa. Rapapasaka. Riaposiki. Riaposiki. Pita, e Bwana. Maisha yao yanahitaji kubadilishwa, familia zao. Haya, waimbaji kaeni vizuri, waimbaji kaeni vizuri, mnapitiwa. Ria baba baba robosa. Ria bobo wazee na nyie pia. Ria bobo bobo sika. Ria baba. Amje kupokea hii. Pokeeni sasa. Ria baba basika baba shanda. Ria ndo ria baba sika baba shanda. Ribo bobo sika baba shanda ribo sika. Ria bobo sika baba shanda ribo sika. Ria bobo sika baba shanda ribo sika. Ria bobo sika baba shanda. Ria ndo ria baba sika baba shanda. Ria bobo sa. Yes. Uliniambia nikifanya kazi yako utafungua waliofungwa. Uliniambia nikifanya kazi yako, nikifanya kazi yako. Mashemasi, msikae sehemu moja. Saidia mama. Ria baba sikere boboshanda. Sogea huku, sogea kwa kuachana na wengine. Ria baba sikara boboshanda. Ria baba sikara boboshanda. Ria baba. Wewe kikapu mwache, endelea na kazi nyingine. Ria baba sikara boboshanda. Ria baba sikara. Yesu uliniambia nikifanya kazi yako utawafungua waliofungwa. Yesu uliniambia nikifanya kazi yako utawaponya wote waliokuwa wamesetwa na shetani. Yesu uliniambia sasa na mimi ninakutumikia, niko hapa. Sasa na mimi ninakutumikia, niko hapa. Na hawa ni watu wako na hii ni familia yako. Yesu, pita kwenye miili yao. Yesu, pita kwenye roho zao. Yesu, pita kwenye maisha yao. Acha nguvu ya Bwana ikaije kwako. Acha nguvu ya Yesu ikaingie kwako. Acha nguvu ya Yesu ikaingie kwako. Acha nguvu ya Roho Mtakatifu ikaingie kwako. Acha nguvu yako ikaende ndani yao. Ndio, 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 ndio Bwana. Ria pa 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 base. Ria pa pa bose. Ria pa basike babo. Ria kosha karabasha. Ria basika. Hakuna wachawi watakaokuwa na nguvu. Hakuna waganga watakaokuwa na nguvu. Hakuna mapepo watakaokuwa na nguvu. Hakuna ushirikina watakaokuwa na nguvu. Hakuna mizimu itakayokuwa na nguvu. Hakuna roho ya mauti itakayokuwa na nguvu. Hakuna roho ya uharibifu itakayokuwa na